Alaikum, assalamu alaikum mabibi na mabwana. Kwa wale ndugu zangu wa Kristo, naomba tumsifu Yesu Kristo. Siku nyingine na mara nyingine tena. Kwa wale ndugu zangu Waislamu nasema assalamu alaikum mara nyingine na siku nyingine tena. Mabibi na mabwana, tega sikio lako, nipe macho yako ndani ya skrini yako, tazama nyumba hii hapa. Nyumba ni kali mno. Bana, leo dalali wako Hakwea Hakwea, naongea nikiwa niko katika viunga vya Chamazi, almaarufu hapa ni Chamazi Mikumi. Hapa ni Chamazi Mikumi tajiri. Msikiti ule pale ule, nyumba yetu ya ibada, msikiti ule pale ule kama unavyoona, ule pale ni msikiti kama unavyoona tajiri. Msikiti ule pale ule kama unavyoona, hiyo hapo ni masjidi yetu kama unavyoona tajiri, msikiti wapo. Kama wewe zebu lako ni la Kikristo, basi kanisa ni hilo hapo naloliona. Kanisa ni hilo hapo. Kwa pembeni kuna msikiti, pembeni kuna kanisa. Kazi ni kwako, unakwenda kuabudu wapi, unakwenda kufanya ibada wapi? Nakuletea nyumba hii hapa tajiri, kwa thamani ya shilingi milioni pesa za Kitanzania milioni 68. Pesa za Kitanzania milioni 68 tajiri. Nyumba yenye kumiliki vyumba vitatu, sitting room, dining room, kuna jiko la kisasa kubwa kabisa, kuna toilet public, chumba kimoja ni master tajiri. Nyumba kesho inafungwa AC, ila kwa siku ya leo nyumba imekamilika mafeni nyumba nzima, umeme unawaka, maji yanamwagika ya kutosha. Tuko mazingira ya nje tajiri. Kutoka stendi kuja kwenye hii nyumba ni dakika 3 kutembea kwa miguu. Kutoka stendi kwenye barabara ya lami kuja kwenye hii nyumba ni dakika 3 tajiri, unafika kwenye nyumba hii hapa. Nyumba hii inaletwa kwako na dalali Hakwea Hakwea, daktari dalali Hakwea Hakwea. Kama we ni mpenzi wa TikTok, nenda basi pale kaandike dalali Hakwea Hakwea, zipo akaunti mbili. Kama we ni mpenzi wa Facebook, nenda pale Facebook andika jina dalali Hakwea Hakwea. Kama we ni mpenzi wa Instagram, nenda pale Instagram andika jina dalali Hakwea Hakwea. Kama we ni mpenzi katika chaneli zetu pendwa kabisa za YouTube, nenda pale kaandike dalali Hakwea Hakwea, zipo akaunti mbili. Nyumba hii inaletwa kwako na daktari au dalali Hakwea Hakwea. Nyumba hii hapa, nyumba kali kabisa tajiri, kama unavyoona. Uzuri wa dalali Hakwea Hakwea, sifichi kitu, sifichi mandhari, yani sifichi eneo. Eti nianze kubanabana video, hapana, ili ukija ukute uhalisia tofauti. Ukiwa umepiga simu unakuwa umeshajiridhisha na kuonesha kila kitu tajiri. Nyumba yetu ndo hii hapa kama unavyoiona. Tulikuwa tuko kule mazingira ya kule, sasa tumekuja upande huu huku, tunamaliza mazingira ya nje, kisha baadaye tunakwenda zetu ndani. Bei elekezi niliyopewa na mwenye mali au mmiliki ni milioni 68. Mazingira kama unavyoona, mapatano ni kati ya mwenye nyumba na tajiri anayenunua. Dalali kazi yangu ni kukupa bei tu, isipokuwa swala la mapatano ni kati ya we tajiri unayenunua na tajiri anayeuza. Nyumba yetu inamiliki vyumba vitatu vya kulala, chumba kimoja ni master, dining room, sitting room. Uhalisia ndio unakuja na mtaa hapo moja kwa moja. Stendi ni hapo tu, baada ya nyumba hizi ni barabara ya lami. Tumeshamaliza mazingira yetu ya nje, twenzetu ndani moja kwa moja, fatana na mimi tajiri. Hapa nimeshaingia ndani tajiri. Hizi takataka, uchafu uchafu hizi zote zinatoka hizi. Kesho nyumba inakuwa ni nyeupe. Nyumba inakuwa ni nyeupe kabisa. Hapa nimeshaingia katika mazingira kama unavyoona, ni mazingira ya ndani. Ni ndani ya fence tajiri kama unavyoona. Bei elekezi kutoka kwa mwenye mali ni shilingi milioni 68. Mazungumzo mezani ukishafika kwenye nyumba. Kumbuka service charge ni shilingi 30,000 mpaka shilingi 50,000, nategemea nyumba unayohitaji iko wapi. Service charge ni shilingi 30,000 mpaka shilingi 50,000, nategemea nyumba iko wapi. Kwa nyumba za Chamazi service charge ni shilingi 30,000 kwa sababu mwenye binafsi ndiko ninakopatikana. Ila kwa nyumba ambazo ziko nje ya Chamazi service charge ni shilingi 50,000 mpaka 100,000 tajiri. Nimetokea kule kwenye geti lile kule, nimekuja huku, nimezunguka, tunaelekea kule. Haya ndo mazingira kama unavyoona tajiri. Huko nyuma ni sehemu unaweka bomba, unafunga kamba kwa ajili ya kuanikia nguo. Kesho bomba linakaa hapa, Kesho bomba lina kitu hapa, bomba lina kitu kule. Huku ni kwa ajili ya kuanikia nguo. Nimetokea kule tajiri, haya ndio mazingira ya upande huu wa huku. Sasa tuanze tu ndani moja kwa moja tajiri, ukapate kuona mazingira yetu ya nyumba yetu kama ilivyo. Sasa tunakwenda ndani kuingia. Tukiwa tunaingia ndani tunaambatana na namba zetu za simu. Tunaanza na Tigo. Tigo ni 0713 96 62 96. Huu ni mlango wa uani ambao ni jikoni hapa. Maji hapo ya kutosha tajiri. Maji ya kutosha yapo kama unavyoona. Maji ni mengi mno. Maji baridi kabisa, ni maji hayana chumvi. Ukiachana na hapo sasa tunaingia ndani tajiri, moja kwa moja, fatana na mimi. Tunapanda ngazi. Tunapanda ngazi tajiri. Kama unavyoona sasa hapa tumeshaingia sitting room. Hii ni sitting room kama unavyoona tajiri. Mazingira ni mazuri kabisa tajiri. Mazingira ni mazuri, yako poa, yako safi kabisa kama unavyoona. TV inakaa hapa, mambo fulani showcase kama unavyoiona. Nyumba ni kali mno, nyumba ni nzuri. Dining yetu hii hapa, sehemu pa kulia chakula. Hii hapa ni dining, taa zimefungwa za urembo. Nyumba ni nzuri, nyumba ya kisasa, feni zinazunguka kama unavyoona. Madirisha mawili dining pa kulia chakula, sitting room pa kuangalia TV, madirisha ni mawili, hewa ya kutosha. Hapa ni jikoni kama unavyoona tajiri. Hapa ni jikoni. Bei ni milioni 68. Mazungumzo mezani. Huu ni mlango wa kutokea uani tajiri kama unavyoona. Mlango wa kutokea uani. Hapa ni jikoni. Maji yanamwagika kutosha tajiri kama unavyoona. Hapa maji tutumia block. Chini kuna fungwa makabati. Chini humo kuna fungwa makabati kama unavyoona tajiri. Na huku pia kutafungwa makabati. Tunatoka hapa jikoni, chumba chetu cha kwanza ni hichi hapa. Chumba cha kwanza ni hichi hapa, kizuri kabisa, kikubwa kama unavyoona. Chumba kikubwa kabisa tajiri, chenye mazingira mazuri tajiri kama unavyoona. Ukiachana na chumba cha pili, chumba chetu cha pili hichi hapa. Piga simu ananichanganya. Chumba chetu hichi hapa ni chumba cha pili, chumba cha pili kizuri kabisa tajiri kama unavyoona. Mazingira ni mazuri mno. Kazi ni kwako tajiri. Namba ya Voda ni 0765 50 70 40. Namba ya Voda ni 0765 50 70 40. Choo hichi hapa hichi. Toilet public kama unavyoona, maji mengi ya kutosha. Maji mengi ya kutosha. Hiyo ni toilet public, kazi ni kwako, njoo uoge, njoo jimwagilie. Tukitoka hapo tunaingia katika chumba chetu ambacho ni master, hichi hapa. Chumba master tajiri ambacho ni kikubwa kabisa kama unavyoona, mazingira yake ni mazuri kabisa tajiri, feni inazunguka kwa kasi. Hii ndio master ya baba mwenye nyumba. Umeingilia pale, choo chake ndio hichi hapa, choo hichi hapa. Njoo fanye mazungumzo, njoo ulipe kwa awamu mbili. Kama ili sinki ulitaki, tunaweka sinki la kukaa. Maji ni mengi. Maji ni mengi mno kama unavyoona tajiri. Kama sinki hilo ulitaki la kuchuchumaa, tunaweka sinki la kukaa. Namba ya Airtel ni 0787 96 62 96. Nyumba hii hapa tajiri, kama unavyoona, kazi ni kwako. Chukua namba, piga simu moja kwa moja uje ukutane na daktari dalali Hakwea Hakwea nikulete kwenye nyumba. One love, asanteni sana na wapenda matajiri zangu. Goodbye.